Hawakuelewi, hawakuelewi.
Jamani, nasikitisha sana kwa hao.
Wengi ukiwaambia siku ya kiyama
inakaribia,
iko karibu na inaonekana.
Wengi ukiwaambia
Wengi ukiwaambia siku ya kiyama
kwamba iko karibu,
iko karibu na inaonekana.
Hawakuelewi.
Hawakuelewi,
Hakika
Lakini ukiangalia kichwa kinakuwa kubwa.
hawakuelewi,
hawakuelewi kabisa, hawakuelewi. Lakini Bwana Yesu alisema,
Alisema wakati wa kurudi kwake
haleluya,
watu watakuwa maadui.
Bwana Yesu
Alisema wakati wa kurudi kwake watu watakuwa maadui.
watu Makanisa,
Makanisa yatajigawa,
taifa kwa taifa,
taifa litapigana na taifa lingine, ubinafsi utakuwa mwingi.
ubinafsi nao Ah, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Bwana Yesu alitoa tahadhari.
Alisema wakati wa kurudi kwake
Haleluya.
watu watakuwa maadui.
Bwana Yesu
Alisema wakati wa kurudi kwake watu watakuwa maadui.
watu Kanisa,
Makanisa yatajigawa,
mataifa,
litapigana na taifa lingine,
watu watakuwa
utakuwa mwingi.
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Haleluya.
Vijana wengi hutembea uchi, wao wanasema ni fasheni. Wengine nao ni wavuta bangi, vijana wengi wameshaharibika. Wamama wazima kubadili miili yao, ukileta ushauri kwao wanakuambia ni fasheni. Wanaume nao unakuta wamesuka nywele zao. Hayo matukio yote kwa jamii wanaona ni maendeleo. Jamani, inasikitisha.
Jamani, jamani, inasikitisha vijana wale
Vijana wengi hutembea uchi, wanasema ni fasheni.
wanasema Wengine nao
Wengine nao ni wavuta bangi, wameshaharibika.
vijana wengi, Wamama wengi,
Wamama wazima kubadili miili yao, ukileta ushauri kwao wanakuambia ni fasheni. Wanaume nao unakuta wamesuka nywele zao. Hayo matukio yote kwa jamii wanaona
ni maendeleo. Jamani, inasikitisha.
Jamani, Tunawashauri watu
Watoto karibuni.